Tuko sasa, kuna dawa nyingi sana inaingizwa nchi yetu, ikiwa bangi nyingi inaweza kuwa inatoka Ethiopia, inakuwa trafficked pamoja na binadamu pia. So kuna human and drug trafficking at the same time, na ni biashara kubwa kwa watu wengine ambao wanafanya shughuli hiyo. Na niseme ya kwamba sio bangi peke yake inaingizwa Kenya, cocaine pia inaingia Kenya, na wengi ambao tumeweza kuwashika ama wale ambao polisi wameweza kufanya arrest, wengi wao ni wanafunzi wa university, most of them. And unfortunately most of them are lady students, ambao wale watu ambao wanafanya trafficking wana
Tukiangalia takwimu ambazo tumeweza kupata katika ile research tulifanya 2022, ilionyesha kwamba kwa kila watu wa Kenya wanane mtu mmoja anatumia pombe. Na ukicompare hiyo na ile research tulifanya kwa university students, inaonyesha kwa kila wanafunzi wawili mmoja anatumia pombe. Ukiangalia tobacco, kwa ile research ya 2022 ilionekana kwa kila watu 12 mmoja at least is currently using tobacco, na university research tulifanya 2024 ilionyesha kwa kila wanafunzi watano mmoja anatumia tobacco. So hii inaonyesha kwamba bado tuko na kazi ya kufanya.
We want to work with the counties and we are very committed as NACADA. Right now tumetuma almost in every county a staff person. When we took over a few years, we were in regional levels. But right now, NACADA is almost, we are almost in all the 47 counties because we want to work with the county commissioner, the governor, the county commissioner na wale wote ambao kwa hiyo county, tujue shida ya hii county kwa madawa ni nini, na ikiwa kuna drugs ambazo zinaletwa, it's not hard to know who is supplying those drugs when we sit together as the county security plus the county government headed by the governor.